Nalo baraza la viongozi wa kidini nchini limetoa wito kwa Wakenya kuendelea kuwa watulivu na kudumisha amani huku mahakama ya upeo ikisikiza kesi za kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais. Viongozi hao wanaowakilisha dini mbalimbali wamewataka majaji kufanya maamuzi ya haki na Wakenya kukubali uamuzi utakaotolewa.
We take this time to thank all Kenyans for upholding peace and calm during this electoral period. It is a manifestation of democratic maturity that is commendable. Let us all continue with this trend, especially in view of the intensive legal discourses that will be happening this week at the Supreme Court. It is our prayer and confidence that truth will prevail and justice will be done and be seen to be done at the Supreme Court. On our part as religious leaders, we urge every Kenyan, regardless of their political affiliation, to accept the ruling of the Supreme Court as the position of justice. It is Kenya that will have won either way. Let us join in prayer as we patiently and peacefully wait for the Supreme Court processes to be concluded. May the words of the national anthem be the inspiration for our hearts at all times.
Hao ni baadhi ya viongozi wa kidini wakizungumza na waandishi wa habari wakitoa wito wa amani wakati huu kesi zinapoelekea mahakama ya upeo.